Tanzania Bara. Mechi ambayo inaendelea ni baina ya Simba dhidi ya vijana wa Geita Gold, na so far mpaka sasa Simba wako mbele kwa bao 1-0, ngoma ikiwa ni mapumziko.
Half time. Mapumziko ya
Umetazama dakika 45 za mchezo, kumekuwa kuna mabadiliko kiasi gani katika squad ya Simba ikitoka kutandikwa katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga?
Kwenye kikosi kile kuna mabadiliko kwenye wachezaji walioanza. Of course Aishi Manula amerejea golini, lakini Shomari Kapombe amerejea kwenye upande wake wa kulia, ndo mabadiliko katika eneo la ulinzi. Lakini kwenye eneo la katikati pale chini alianza kama kawaida Kanute pamoja na Mkude. Kusogea mbele Banda ameanza, ambaye hakuwa ameanza nyuma, kwa hiyo Banda naye ilikuwa ni ingizo lingine jipya. Sako pamoja na Chama, alafu mbele akiwa ameanza Moses Phiri ambaye naye ni ingizo jipya. Kwa hiyo kulikuwa na mabadiliko kwenye nafasi ya Moses Phiri, nafasi ya Banda pamoja na nafasi ya Kapombe na Manula. Kwa hiyo kulikuwa na mabadiliko manne katika kikosi cha nyuma na hiki ambacho kimekuja kuanza leo. Na mpaka kufikia dakika kadhaa za mchezo Zoran Maki alifanya pia mabadiliko ya kiufundi kwa kumtoa Jonas Mkude alafu tena akamuingiza Okrah.
First half.
Yeah, first half alifanya mabadiliko hayo ya kiufundi kwa kumtoa Jonas Mkude na kumuingiza Okrah. Kwa nadhani ni mabadiliko ambayo yalitokana na kuona kwamba hana haja tena ya kuwa na viungo wazuiaji wawili, kwa sababu Geita ni kama vile ameshaonyesha kukubali kwa kuzuia. Mara nyingi alikuwa na spend muda mwingi kwa kwenye hafu yake mwenyewe. Kwa alihitaji mtu mwingine kwenda kuongeza na kusukuma mashambulizi zaidi, akawa amemuingiza Okrah na ndiye ambaye ameenda kuipatia goli Simba kwa njia ya mkwaju wa adhabu ndogo ama free kick tunasema, ambayo alikuwa amechezewa Chama.
Yes.
Kwa hiyo na Nashon Naftali alifanya foul kwa Chama mita kama 20, 22, 23 hapo kutokea kwenye usawa wa goli. Then Okrah akawaadhibu Geita kwa goli hilo la free kick, lakini pia makosa ambayo yamefanywa na golikipa Sebusebu kwenye kusave mpira ambao ulikuwa umepigwa na Okrah kwa njia ya free kick. So credit kwa Okrah ambaye kwanza ameweza kuvusha mpira kwenye ukuta na kuhakikisha uko on target. Hayo mapungufu mengine ya golikipa yanabaki kuwa uzembe wake. Kwa credit ya kwanza ni kuvusha ukuta na kuweka on target. Hicho ni kitu kigumu sana kufanya, kwa sababu unaweza ukavusha ukuta au unaweza kupitisha mpira kwenye ukuta na bado usio on target.
Yes.
Kwa hiyo credit yake ni kuweka mpira kwanza, kuvusha ukuta, kuweka on target na kuupiga chini, kwa sababu haukuwa mpira juu. Mwingine ukimwambia kuvusha ukuta anaweza kujua labda alipiga juu ya ukuta na mpira ulikuwa juu. Ugumu wa pia kusave ule ulitokana kwamba mpira ulikuwa chini, na urahisi wake pia unaweza kutokana na kwamba mpira ulikuwa ni wa chini, kwa sababu mpira ulipopita haukuwa mbali, ni kama kwenye kwapa la golikipa.
Lakini goalkeeper anaangalia hapa replay, goalkeeper ni ameufuata mpira vizuri kabisa katika position, inaonekana kuna lack of concentration kwa mlinda mlango.
Ya, na ndio maana nikaongeza hiyo sifa ya Okrah inabaki kwenye kuhakikisha kwamba mpira ulikuwa uko on target, lakini pia kuna uzembe mdogo ambao umefanywa na golikipa, na ndio maana unaambiwa kosa la golikipa mara zote huwa ni goli.
Thank you for watching this video until it is finished.
Umeelewa? Kwa hiyo haukuwa mpira ambao labda umepita mbali na yeye, ni mpira ambao umepita chini ya kwapa lake.
It's useful to you guys, please like and share this video.
Kwa hiyo angekuwa makini zaidi, pengine angeweza kufanya save.
If you have any suggestions to us, leave a message in the comments field.
Haukuwa mpira ambao ulimhitaji kufanya stretching, labda mkono ulizidiwa nguvu au mpira ulikuwa umepita kwenye ncha za vidole.
Please support us by clicking the subscribe button, as it means a lot to us.
Hapana, ni mpira ambao angeweza kusave kwa sababu uko katika mapana ya mwili wake, ila ulikuwa tu ni pembeni.
Till next video. See you.
Kwa hiyo alipofanya ulalo wake, mpira ulikuwa ndani ya mimili ya mwili wake, kwa hiyo umempita chini ya kwapa. Kwa hiyo the timing ya kucheza ule mpira ndio ilikuwa wrong.
Kabla ya kumsifu mpigaji wa mpira ule wa ikabu, mpira wa kutenga, umeuangalia ukuta wenyewe wa Geita?
Mistakes zipo.
Ni kama ukuta ulikuwa roughly sana.
No, ukuta ulikuwa umepangwa vizuri, lakini kwenye kuruka ulitekea kama mtengano. Unajua kwenye kuruka huwa anguki kama uniform, na ndio maana kwenye ukuta sometimes unaweza kuta kuna mwingine karuka, mwingine hajaruka, na kuna mwingine karuka tofauti kwa kugeuza mgongo. Kwa hiyo kuna mianya sometimes huwa inatokea. Ulikuwa ni mpira uliopigwa kwenda chini au kwenda juu, kwa hiyo kuna namna ambavyo wao walitengeneza mwanya wa mpira kupita, kwa hiyo kipa naye amepigwa kutokea hapo. Kwa hiyo ndio maana nasema.